Tuweze kufaulu kuwa na familia imara, familia ambayo ina ubora, familia ambayo italeta jamii iliyo bora zaidi. Familia na jamii ikiwa bora, taifa limekuwa bora. Na niwaambie kitu kimoja, yaani ukiona familia zina sintofahamu kama zilivyo sasa, tegemea anguko kubwa la taifa. Yaani usitarajie utakuwa na taifa zuri, usitarajie hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, kumbe ndoa ipo kwa sababu kwanza, kati ya watu wawili kuna upekee. Huyu mama ana upekee wake, huyu baba ana upekee wake, huyu baba ana utofauti wake na huyu mama ana utofauti wake. Huyu mama ana thamani yake na huyu baba ana thamani yake. Hivi vitu ni vitu vikubwa sana. Unapozungumzia upekee wa mtu, manake ni ubora wa mtu. Tafiti zinasema hadi sasa hivi tunavyozungumza, duniani tuna zaidi ya watu bilioni 8, bilioni 8. Alafu we mwanandoa, mwanamke ni wa pekee, hakuna mwanamke wa namna yako. Jamani, hivi sio ufahari huo? Ni ufahari wa hali ya juu sana. Yaani wewe baba kwenye hiyo ndoa, wewe ni wa pekee, ni fahari kubwa sana. Sasa swali lazima tujiulize, kwa nini mimi ni wa pekee? Kwa nini? Mungu kwa nini amenistructure kuwa mtu wa pekee? Ukishajua wewe ni mtu wa pekee, manake una kitu cha thamani ndani yako. Manake una kitu ambacho mtu mwingine hawezi kuziba, kipo kwako tu. Yaani una huduma ambayo hakuna mwingine anaweza kuifanya ila wewe tu. Mungu anasema anachukia sana inapofika mwisho unakuja kufariki, unazikwa makaburini, hakuna ambacho umekionyesha. Wakati kati ya watu bilioni 8 alikuweka wewe ili uweze kufanya impact kwenye ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachoongea sio story, ndio maisha ya mwanadamu yako hivyo. Ndio maisha yako hivyo. Maisha ni kanuni. Usipozifuata hizi kanuni za kukaa vizuri kwenye ndoa yako, jua kabisa una familia feki. Jua kabisa uko kwenye jamii feki. Jua kabisa utakuwa kwenye taifa feki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utofauti huu uliopo, upekee huu ulionao na uthamani ulionao, anza sasa kumwomba Mungu kwamba je, muombe Mungu aanze kudhihirisha. Muombe Mungu huo upekee uanze kuonekana. Muombe Mungu akushindie katika hayo madhaifu ambayo yanaonekana. Unapozungumzia ndoa, sio story. Hili ni wazo la Mungu. Ni kusudi la Mungu. Mungu alimleta mwanaume na mwanamke pamoja na kuthibitisha mahusiano yao kama mume na mke. Hapo akaamuru taasisi ya familia. Awali ya yote Mungu alianzisha ndoa kwa ajili ya mahusiano ya kudumu na yenye muunganiko wa watu tofauti. Tunaposema Mungu anahusika, muone hili lilivyo. Kwa hiyo kumbe Biblia inasema mume na mke. Alafu ulimwengu wa leo kuna ndoa za mume na mume, kuna ndoa za mke na mke. Jamani, mbona hapo mnakuwa kama wanyonge? Ni hazipo. Yes, ulimwengu wa leo kuna ndoa za mume na mume, mke na mke. Sasa hii ina maana gani? Kama ndoa ya kweli Ni asili ya kimungu, ni agano la kimungu kwamba mke na mume. Alafu leo tunaona kuna ndoa ya mume na mume. Manake watu wamekuja kurekebisha asili ya Mungu. Unapoona kusudi la Mungu au asili ya Mungu inaanza kurekebishwa, inaanza kukosolewa, jua kabisa ufalme wa Mungu unakuwa umegubikwa na anguko. Ila sasa hakuna atakayefanikiwa. Yaani kusudi la Mungu huwezi ukashindana nalo. Tutafanya.